Haji Sunday Manara kubaki kuwa mwanachama kwangu mimi imenishushia hadhi yangu. Hata hivyo nipo tayari kutuma maombi la msamaha katika klabu yangu niipendayo. Elewa maana neno ombi la msamaha. Haji Sunday Manara amefunguka kuwa ni ngumu kwake kubaki kuwa mwanachama baada ya Engineer Hersi Said kusema meneja wa mawasiliano wa klabu ya Yanga ni Ally Kamwe peke yake, kwa kuwa klabu haiwezi kuwa na wasemaji wawili na Manara atabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Manara pia ameweza kufunguka mengi kuhusiana na uwezo kubaki kuwa mwanachama, maana brand yake ni kubwa kuliko hao viongozi wa Yanga wanaomchukulia, na yeye Bugatti yuko tayari kutuma salamu za maombi ya mashabiki wa klabu yake aipendayo ambayo mimi na wewe hatujui ni klabu ipi, lakini bila shaka inaweza kuwa ni Simba. Hivi ndivyo ambavyo Haji Manara aliweza kufunguka baada ya kuambiwa na Engineer Hersi kwamba yeye hawezi kubaki kuwa mwanachama, na baada ya Engineer Hersi kudai kwamba Haji Manara sio msemaji wa klabu hiyo. Na kitu kingine, Manara aliweza kufukuzwa kisome zaidi baada ya kutokutangaza sehemu yote kwamba amenyang'anywa hicho chombo cha usemaji, na ndipo ambapo Manara akafunga kwamba yeye kubaki kuwa mwanachama wa kawaida hawezi, kwa kuwa brand yake ni kubwa kuliko viongozi wote wa klabu hiyo ya Yanga, na yeye yupo radhi kuweza kuomba msamaha katika klabu yake aipendayo ambayo wengi wakatafsiri kwamba ni klabu ya Simba, lakini kwa mjibu wake yeye hakutaja ni klabu gani ili waweze kumrudisha, kitu ambacho hakitawezekana kama anafikiria kurudi kwenye klabu ya Simba, kwa kuwa tamaduni za klabu ya Simba na mashabiki wake ni kuwa hawapendi mtu ambaye ni mnafiki. Ukitoka kule umeonyesha dhahiri, basi wewe wanakukataa moja kwa moja. Hii iliwahi kumtokea Msanii Singeli Dulla Makabila ambaye alienda klabu ya Yanga, lakini baadaye akataka kurudi kunako klabu ya Simba, wakamkataa moja kwa moja, na klabu ya Yanga wakamkataa, akawa yupo katikati. Endelea kufuatilia.